Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, lakini kwanza kabisa tafadhali ninaomba msamaha kwa sababu stima hakuna, so hii leo sitaonekana vizuri, ndio maana unaona kivuli hapa nyuma, yani shadow. Ladies and gentlemen, siku mbili peke yake baada ya mrengo wa upinzani kuweza kumtenga Daktari Fred Matiangi baada ya Matiangi kuweza kuingia kwa chama cha Jubilee, mrengo mpya wa Matiangi umeweza kutoa lineup ya uchaguzi wa mwaka 2027. So Matiangi na yeye amesema kwamba kama ni mbaya ni mbaya, kama wamemtenga kutoka kwa mrengo wa opposition kwa sababu aliweza kuungana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye mkutano wa viongozi wa chama cha Jubilee wiki iliyopita siku ya Ijumaa, na yeye ameweza kutoa orodha lineup ambayo wataitumia katika uchaguzi wa mwaka 2027. So kipindi ambapo opposition watakuwa wanatoa kiongozi wao aweze kugombea kiti cha urais, naye Fred Matiangi kutoka kwa chama cha Jubilee wameweza kuungana na wengine, wameweza kumtoa yeye kama president, jinsi ambavyo unaona hapo, running a presidential candidate Dr. Fred Matiangi, deputy president running mate wake Dr. Fred Matiangi atakuwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Alafu yule ambaye atakuwa prime minister katika lineup mpya ambayo imeweza kutoka ya kina Matiangi ni Honorable George Natembeya. Kwanza sijawapasha, kuna gazeti hapa. Mimi niliwaambia kwamba mimi ni msomi wa magazeti. Kuna gazeti hapa ambalo linaeleza kwamba Uhuru Kenyatta anataka kumtoa George Natembeya na Eugene Wamalwa kutoka kwa mrengo wa upinzani ili waweze kuungana na Fred Matiangi ili waunde kikosi ambacho kitaenda kupingana na William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. And that is the reason as to why umeweza kuona hiyo lineup. Matiangi kama presidential candidate, mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro mbunge wa Kiharu kama running mate wake Fred Matiangi, alafu George Natembeya kama prime minister. I tell you, hii endapo itaenda kwa uchaguzi venye iko hivi, hii itakuwa ni kali. Hata William Ruto kupata hata kura milioni 1 itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukiweza kuona hao ambao wako hapo peke yake ni wachapakazi. Unajua William Ruto ameanza kusambaratisha muungano wa upinzani, and that is the reason as to why sasa hivi ukiweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kuna vita kati ya watu wa mlima na watu wengine. Viongozi wa upinzani kutoka eneo la mlima wanasema kwamba Gachagua lazima asimame, hawataweza kumuunga mtu yeyote. Hiyo ndio ile confusion ambayo William Ruto alikuwa anataka, mrengo wa upinzani uweze kusambaratika kwenda vipande vipande, ili yeye aweze kubaki kama rais 2027. Lakini kutokana na hii lineup mpya ambayo umeweza kuiona hapo, let me tell you, William Ruto saa 12 asubuhi ameenda nyumbani. Kwa sababu gani? William Ruto hakukuwa anataka kiongozi wa upinzani aweze kusimama aseme kwamba mimi kipindi ambapo nilikuwa mamlakani nilifanya hili, nikafanya hili, nilifanya hili. Huyo ni Fred Matiangi. William Ruto hakukuwa anataka Fred Matiangi aweze kupewa flag bearership ya opposition.
And that is the reason as to why ameweza kuleta confusion. Mpaka sasa hivi viongozi hao wanalimana wenyewe kwa wenyewe. Matiangi ameweza kujitenga, baada ya kutengwa ameunda kikosi chake. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kwa sababu mtu yeyote mwenye atajitokeza aende kuambia wapiga kura kwamba mimi kipindi ambapo nilikuwa mamlakani, mfano tuseme Matiangi, niliweza kubadilisha elimu, nikafunga mianya kabisa ya wizi. Akina mama na akina baba na vijana wa Gen Z watasikia Matiangi alifunga wizi, huyu ndio kiongozi, wacha tumpe. William Ruto hataki hilo. William Ruto anataka kama ni Gachagua, kama ni Kalonzo, kama ni mtu mwingine wakuwe kwenye debe, wenye atakuwa anasema kwamba walikuwa mamlakani, walifanya nini? So ladies and gentlemen, hichi kikosi ambacho kimeweza kutolewa baada ya Matiangi kutengwa, hichi kikosi ni moto. Kwa nini ninasema kwamba ni moto? Na hichi kikosi kitashinda urais. Kwa nini ninasema hivyo? Endapo wataenda mbele hivi jinsi ambavyo wameweza kutoa hii orodha na kama hawataweza kugawanyika. Matiangi alikuwa mchapakazi, uliona jinsi ambavyo aliweza kunyorosha elimu. ICT aliweza kunyorosha. Mambo ya internal security akaweza kunyorosha. What about akikuwa rais? Mambo ya ufisadi hapa yataisha. I'm not campaigning for Fred Matiangi, but I'm saying the truth. Mambo ya ufisadi yataisha, mambo ya uongozi mbaya yataisha, matumizi mabaya ya hela yataisha. And that is the reason as to why William Ruto anaogopa Matiangi. Number 2, angalia mtu kama vile Ndindi Nyoro. Angalia katika eneo bunge lake la Kiharu jinsi ambavyo ameweza kunyorosha maendeleo. What about wakisaidiana na Fred Matiangi, hawa wachapakazi peke yake, maendeleo yataletwa. Haya, angalia Prime Minister mwenye wameweza kuweka hapo, George Natembeya. Natembeya kipindi ambapo alikuwa County Commissioner alinyorosha mambo. So mambo ya administration Natembeya anaelewa. Watasaidiana na Matiangi, watasaidiana na Deputy President, yani running mate wa Matiangi, mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, endapo watashinda waweze kunyorosha mambo hivi. Na hii lineup mpya imeweza kutolewa baada ya Matiangi kuweza kutengwa na viongozi wa upinzani akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, akina Martha Karua, akina Justin Muturi, kwa kile ambacho waliweza kumuita kwamba yeye ni mole. Waliweza kumuita kwamba mbona unafanya uhusiano na chama cha Jubilee ambacho kinakuja kumpea Rigathi Gachagua competition eneo la Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, assume now hii lineup ambayo iko hapo ndio itakuwa kwenye debe. Fred Matiangi presidential candidate, Ndindi Nyoro running mate. Will you vote for them? Utawapigia kura au utapigia William Ruto? Assume tena ule mrengo mwingine utamtoa Kalonzo kama presidential candidate, utapigia nani kura? Unajua siasa sio chuki. Utapigia nani kura kwa hao watu ambao nimekuambia? Assume Kalonzo upande mwingine waweze kumtoa maybe na Martha Karua. Upande huu tuko na Fred Matiangi na Ndindi Nyoro. Upande ule mwingine William Ruto na Kithure Kindiki. Utachagua mrengo gani? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Unaonaje hii lineup